Ndio.
Najua utaweza kuogelea vizuri, lakini kwa kuwa mimi leo na walimu wangu watu ambao kwamba wamebobea katika masala ya comparative, na wewe unaona bado singependa kwenda nawe sana, kwa maana bado unaona mchanga katika haya maneno. Sheikh Yusuf Wambugu.
Mbona usijibu? Haya, sawa, karibu Sheikh.
Sasa hapa tuna utaratibu, watu wamekwenda kuswali na mimi nataka nikaswali nimalize deni ya Mungu nirudi katika viwanja sasa.
Haya, sawa. Oh. Hiyo aya ya kuswali ipo kweli? Ah, sawa, Sheikh jibu swali.
Najua kuna vitu zingine mimi nashangaa.
Yes.
Hapa si sehemu za michezo michezo na mizaha, tumekuja kufundisha dini, na sisi unatuona hapa tumebobea katika Uislamu na piga huwa hatuwezi toka. Sisi ni Waislamu, tena Waislamu kweli, maana hatuwezi toka ndani ya Uislamu katika hali zozote. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Chukua maiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyo bwana unamjua?
Huyu au namjua tu, hatuyazungumzi sana.
Tusimtaje sana, unamjua vizuri. Leo amekuja kuuliza maswali yengine nilikuwa naulizwa wakati najifundisha kuhubiri. Yeye wakati huo hata alikuwa hajaenda madarasa. Nasikia anasema anaitwa Saidi. Subhanallah. Mungu akuongoze, maana ukifa katika hali hiyo ya Ukristo utakuwa moto, utakuwa chips za motoni. Katoka kwa Uislamu juzi tu huyu bwana. Hata nashindwa anauliza nini, maana mimi kivyangu mimi sina, yani MURTAD hafai kuja kuniuliza maswali. Kwanza MURTAD ambaye alikuwa ati ni mwalimu wa madarasa atakuja kuniuliza nini ya juisi? Nikuja kucheza shele hapa?
Hii ni kukuruka karati, hii ni kucheza.
Hii ni mchezo bana, mimi michezo kama hiyo siwezani nayo. Alafu anakuuliza ndani ya Qur'ani wapi mahala popote Allah anasema alimchagua Muhammad. Naona ushafungua.
Mwenyezi Mungu amemchagua mtume wake huyu katika mji wa Maka.
Ndio. Ndio. Nani? Aha. Mpe. Ulishawaiona hiyo?
Hiyo ni sura gani? Manake mimi nimekuuliza swali.
Hiyo hujawaiona. Subiri, nauliza hivi, hiyo hujawahi sikia kwamba Mwenyezi Mungu amemchagua Muhammad?
Mimi
Ni Qur'ani, iko kwa Qur'ani, iwe kwa sura gani, iwe kwa nini, iko kwa Qur'ani.
Shekhe, wacha kuzunguka.
Nani anazunguka?
Go straight to the sasa unashangaa.
Sasa
Unaleta story nyingi, mara nini, mara ustadi. Mimi nimeuliza swali. Iko wapi aya Mungu amemchagua Muhammad, kwamba Mungu amesema mimi Mungu nimekuchagua wewe Muhammad kuwa ni mtume wangu?
wewe unaiamini Qur'ani?
Mimi nijibu Shekhe, unajua ona
Wewe unaamini Qur'ani? Nisikilize wewe, halo. Nisikilize, nimesema sina wakati wa kubishana na MURTAD.
hatubishani.
Nakuuliza hivi, Qur'ani unaiamini?
Mimi siamini na ndio maana nataka.
Haya, mpe huyo mic. Mpe huyo mic.
Hapana. Wewe ni hapana.
Peana mic, peana mic.
Wewe sasa haujibu swali.
Peana mic. Peana mic.
Haujibu swali. Mimi nimekuuliza swali.
Patiana mic.
Wacha kuniambia peana mic, subiri.
Peana mic. Saidi, chukua hiyo microphone.
Wacha kuniambia peana mic. Si unaona sasa kawaida yenu. Mtume Muhammad anasema la taqdab.
Hakuna mtu amekasirika,
Nani anakasirika? Wewe bwana umetoka kwa Uislamu juzi tu. Alafu saa hii anataka aya Muhammad amechaguliwa katika Qur'ani na haamini Qur'ani. Utamsaidiaje huyu MURTAD?
na tumempa hapa.
Umesoma yeye haamini nini?
Haamini Qur'ani, haimsaidii na chochote,
Aya itamsaidia na nini na haamini? Hii ndio shida ya hawa murtadina. Wewe ndugu yangu, hatukuhitaji kwa Uislamu, na nilikuambia last time ulikuwa kwa Uislamu, kazi yako ilikuwa kubeba viatu msikitini. Viatu zilipotea sana, siku hizi hazipotei msikitini.
hazipotei tangu atoke katika Uislamu.
Tangu utoke kwa Uislamu.
Ili jambo la kweli kabisa,
Huyu bwana, hebu muelekeze kamera kabisa, ni MURTAD. Alitoka katika dini juzi juzi, anasema tena haamini Qur'ani, alafu aniulize swali katika Qur'ani. Hivi kweli kuna haki ya kujadiliana na MURTAD?
Wallahi hakuna haki.
Hakuna haki bwana, tembea bwana. Wewe ungekuwa katika dola ya Kiislamu, si unajua hali yako vile ingekuwa.
Unaaga wewe enda tu, hatutaki uage.
Wewe hatukutaki.
See you.
MURTAD hatusaidii. Wewe ndio MURTAD wako peleka mbali. Mimi najadiliana na Mkristo, sijadiliani na MURTAD. Huu si mkutano wa wewe si Mkristo, wewe ni murtadina.
Wewe si Mkristo bana. Wewe ni MURTAD, kila mtu anajua. Uliona wapi Mkristo anaitwa Saidi?
Anasema hakuna Mkristo anaitwa Saidi.
Hakuna Mkristo anaitwa Saidi.
Huyu ni lakini murtadina hawa watu wanapewa shilingi 2000 wanatoka kwa Uislamu. Maimamu wa mwituni hawa, anaenda anapewa shilingi 5,000 anatoka ndani ya Uislamu, alafu nije nijadiliane naye hapa. Mtu ameenda jamia, uweze kujadiliana naye kuhusiana na Uislamu hapa.
Haifai kabisa. Yaani shekhe ni mtu anauza dini yake, pepo yake,
Ameenda jamia alafu amepewa pesa kidogo, ametoka kwa Uislamu, alafu saa hii tukae naye tujadiliane naye nini? Ni nini ajui?
kila kitu anajua.
Tuwezi, siwezi.
Anauza dini yake kwa sababu ya thamana kidogo ya dunia.
Hata fi dunia
Haya, hakuna hasara hapa duniani, minal khasirin.
wa huwa fil akhirati min al-khasirin, zote zinabeba
Tena nakaa jahannam khalidina fiha abadan.
abadan.
Hapo utoki mwanangu.
Mimi kwanza wacha sasa, alafu amelitadi na bado anavaa nyamuga. Hatari sana. Unalitadi na unavaa nguo za 20 20.
Mwenyezi Mungu anakudhalilisha hapa duniani.
Lazima udhalilishwe.
Tauza njugu mpaka yaumul kiyama.
Murtadina Sheikh. Soma, twende katika Qur'ani 3:62.
Aya 362.
Ndio.
Kauze njugu baba.
Aha.
Inasema kwa yakini.
Ndio. Aha. Usipofuata Uislamu hatari sana. Soma andiko.
Yaani unauza dini alafu unafungua shop ya kuuza njugu.
Sijui kwa nini Abubakar kamruhusu akae hapa.
Tiani
Hafai.
hafai wallahi.
Hafai hata kidogo. Soma andiko.
Kama hata Uislamu hauruhusu bana.
Dini yenyewe imetunyima mamlaka hiyo.
Imekataa ruhusa ya kujadiliana na mamurtad.
Mtu akiacha dini aende ameenda tu. Teremka chini.
Kwa yakini haya ndiyo maelezo ya kweli,
Ndio. Huu ndio ukweli. Ehe.
na hakuna anayestahili kuabudiwa
Na hakuna anayestahili kuabudiwa.
ila Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu tu peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa. Huo ndio ukweli ulio dhahiri, na ndiyo maneno ambayo Ustadh Abubakar alikuwa anafundisha hapa kuhusiana na Mungu wa kweli anayestahili kuabudiwa, ambaye ni Mwenyezi Mungu tu peke yake. Yeye ndiye Mungu wa kweli anayestahili kuabudiwa. Msomaji.